Imefanya kazi muda gani kwa Tanzania?
Kwa Tanzania kama nilivyosema ni kuanzia mwaka 2005 mwishoni. Kwa hivyo sasa hivi tuna takribani miaka 11.
Na kwa hivi vikundi mnahusika navyo vipi sasa?
Kwenye vikundi hivi, kazi kubwa tunayofanya kwenye vikundi hivi ni kuhamasisha taasisi za kidini hizi kwenye wilaya hizi. Tuna taasisi za kidini kubwa, kwa mfano Christian Council of Tanzania, BAKWATA, Baraza la Maaskofu, ELCTs kwenye dayosisi ya Pwani, kwenye dayosisi ya Northern Diocese Kaskazini, tuko kule Mbulu, tuko Lushoto, tuko na TCRS, taasisi za kidini zipatazo 10 na kitu. Kwa hivyo wao wanakuaga na waratibu kwenye wilaya hizi na wawezeshaji kwenye jamii ambao ndio wanahamasisha na kuunda vikundi hivi. Kwa hivyo kazi kubwa ni kuwapatia elimu mbalimbali na kuwakampani, kwa sababu kuwapatia elimu peke yake haitoshi, inatakiwa kuwafuatilia kuona wanakwendaje na uendeshaji mzima unakwendaje. Kwa hivyo tunatembea nao sambamba na mapatna wetu sisi, hizi taasisi za kidini, sisi hatusemi ni wafadhili, tunasema ni partners. Partners tunatembea pamoja, hamna anayekuwa mbele au nyuma.
Asante sana. Tutarejea kuangalia kwa undani juu ya taasisi hii inavyofanya kazi. Pengine kesi, ninyi kama serikali mnatazamaje nafasi ya Viccoba katika kuinua uchumi, maana hasa hapa ndiyo eneo lenu?
Ya, nashukuru mtangazaji. Labda nianze kwa kifupi tu kwamba Baraza hili la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na kazi yake kubwa ni kuratibu, kusimamia na kufuatilia masuala yote ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa mujibu wa sera ile ya uwezeshaji wananchi kiuchumi 2004. Hii sera inatekelezwa na wadau wote wa sekta ya umma na binafsi. Kwa kazi ya baraza ni kuratibu kuanzia ngazi ya wizara, taasisi, mikoa na halmashauri ule utekelezaji wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sera mtambuka ambayo inatekelezwa na wadau wengi. Kwa hiyo kazi kubwa ya baraza ni kuratibu, lakini pamoja na hayo pia baraza lina program mbalimbali ambazo linaziratibu katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Na moja kati ya program ambayo tunayo ni hii ya Viccoba, kwa sababu malengo makubwa ya serikali katika uwezeshaji wananchi kiuchumi ni kuongeza ushiriki wa Tanzania katika kumiliki uchumi wao, kuusimamia, lakini vile vile pia na kuendeleza. Kwa hiyo kazi yetu kubwa tunaona kwamba Watanzania kwenye makundi yote. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini tumegundua kwamba Viccoba ni moja kati ya eneo muhimu sana, kama alivyoeleza mama hapo kwamba wao katika shirikisho hili la kidini ambapo kuna hizo taasisi zinazosimamia masuala ya Viccoba wana wanachama karibu 4,000, lakini kwa ujumla wake Viccoba hapa nchini vina wanachama takriban milioni 2.5 wenye mtaji upatao karibu trilioni 1.2, lakini vile vile kuna vikundi karibu 100,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchango wao ni mkubwa sana, na nafikiri na wewe binafsi utakuwa ni shahidi kwamba mchango wa Viccoba hasa katika kuondoa umaskini katika ngazi ya familia umekuwa hauna ubishani tukiuangalia tu kwa jicho la kawaida. Kwa baraza tumeona umuhimu huo, na sisi kama baraza tukaamua, tukapewa majukumu na serikali kuratibu Viccoba hapa nchini ili viweze sasa kuwa na mazingira wezeshi, hasa mazingira ya kisera na kisheria, kwa sababu kama unavyofahamu wana Viccoba wanakutana kwa ajili ya kuweka akiba na kukopeshana. Hizi ni fedha. Kwa hiyo baraza kuanzia mwaka 2011 tulipewa jukumu na ofisi ya Waziri Mkuu ya kuratibu Viccoba vyote Tanzania, tuweze kuviwekea misingi na mazingira bora ili viweze kukua, lakini viweze kutambulika katika mfumo wetu wa sheria na wa kisera. Yeah.
Sasa nini mnafanya katika hilo la kuratibu mazingira yao ya kila siku?
Moja tulilolianza kwanza, ndani ya ofisi ile ya Baraza la Uwezeshaji kuna kitengo maalum ambacho kinaratibu masuala haya ya vikundi vya kifedha vya kijamii. Kwa hiyo tulichoanza cha kwanza ni kukaa na wanavikoba, kukutana nao, tukagundua kwamba wako wengi, hasa wale ambao wahamasishaji katika vikundi vya Viccoba ambao vinafanywa na taasisi mbalimbali kama walivyo Norwegian Church Aid, lakini vile vile kuna taasisi mbalimbali zinazoratibu masuala ya Viccoba. Kwa hiyo tulizikutanisha kwa pamoja, tukaona changamoto walizonazo, tukagundua kwamba wao kwa pamoja hawajaweza kuwa na sauti moja. Kwa hiyo tukaweza kuzungumza nao na kuwahamasisha na kuwaeleza umuhimu wa kuwa na shirikisho la kitaifa ambalo litakuwa linazungumzia masuala ya Viccoba, liwe ndo daraja ambalo linaweza likazungumza na serikali kupitia Baraza la Uwezeshaji Kama zilivyo SACCOS.
kama zilivyo SACCOS.
Kwa hiyo tumefanikiwa katika hilo, na sasa tuna shirikisho la Viccoba Tanzania ambalo linajulikana kama Viccoba FETA, na chini ya Viccoba FETA basi kuna mashirikisho mbalimbali ambayo yamejiunga ndani yake. Lakini hilo likawa litoshi, lakini vile vile tukaweza kushirikiana na shirikisho hili sasa baada ya kuundwa pamoja na Wizara ya Serikali za Mikoa na Serikali za Mitaa kuandaa miongozo namna ya kusimamia vikundi vya kijamii. Kama unavyojua vikundi hivi vingi vinafanya kazi katika ngazi ya halmashauri, kule ndo kuna wananchi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TAMISEMI tumeandaa mwongozo wa namna ya kusimamia Viccoba kuanzia ngazi ya halmashauri, na vimekubalika kwa pande zote ndani ya serikali, lakini na shirikisho hili. Kwa hiyo mwongozo ule sasa unafanya kazi kuanzia ngazi ile ya halmashauri. Ya mwongozo huu utatumika kuvitambua vikundi, kuvisajili na kuvipa ule uhalali wa kufanya shughuli.
Koje hasa kwenye Viccoba huko ambako mnafanya nao shughuli, kwa maana kwamba tangu mlipoanza kuwasaidia, mnapokwenda nao kwa lugha hiyo, mnapotembea pamoja, hali ikoje? Mnaona mnapiga hatua ama nguvu zaidi inahitajika?
Hali halisi ni kwamba kuna hatua kubwa sana imepigwa, kwamba watu wameweza kuweka fedha zao kidogo kidogo, wameweza kukopa, wameweza kufanya shughuli za kiuchumi na za kijamii. Kwa hivyo katika mtu binafsi binafsi watu wamefaidika sana, lakini kama unavyojua kwamba kila kitu kinapokuwa na mahitaji yake yanaongezeka. Mtu alikuwa anakopa 100,000, anafanya biashara kidogo, anaweza akarudisha mkopo, lakini sasa hivi watu wanakopa mpaka milioni 10, milioni 20. Ukikopa milioni 20 biashara yake ni tofauti na ya 100,000. Kwa hivyo na elimu yake inahitajika kubwa zaidi. Kwa hivyo kwenye vikundi hivi ndio maana inakuja haja sasa ya kutoa elimu ya kuongeza thamani bidhaa zao wanazozalisha ili waweze kupata faida zaidi, elimu ya ujasiriamali, elimu ya biashara kwa ujumla, ili fedha zile wanazozipata waweze kuzitumia vizuri. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tunakiona katika vikundi hivi ni kwamba wanachama sasa wanapokuwa na uwezo kiuchumi na wakaweza kutimiza mahitaji yao, watoto wamekwenda shule, watoto wamepata matibabu, wanapata nafasi pia ya kushiriki pia katika michakato mingine ya maendeleo, kushiriki katika processes, kushiriki kwenye mikutano ya kijiji, kutoa michango yao. Tumeona kwamba kwa mfano sasa hivi tuna viongozi wengi wa vijiji wametoka kwenye Viccoba baada ya kujengewa uwezo. Na kwa hali isiyo ambayo tunafahamu ni kwamba vikundi hivi 80% ni wanawake na hawa wako kijijini. Kwa hivyo tunaona kwamba Viccoba inajengea uwezo wanawake kwa kiasi kikubwa sana. Sio wanawake tu, kwenye vikundi hivi vya IR Viccoba tumeanzisha sasa hivi mpango maalum wa kuhamasisha vijana waweze kuunda vikundi vya vijana peke yao. Tuna vijana zaidi ya 60% hapa Tanzania. Kama hawatakuwa katika shughuli hizi pia za kujiendeleza kwenye Viccoba, tutakuwa tumeacha kundi kubwa nyuma, kwa sababu tuliona kwamba wengi ni wanawake na wanaume walikuwa ni wachache, lakini vijana hawakuwa wengi sana. Kwa hivyo tuna vikundi vya vijana wengi ambao wako kwenye vikundi hivi. Shughuli kubwa inayofanya na wanachama hao wa Viccoba ni wakulima. Kwa hivyo pia tumeona kwamba ni vizuri kuwajengea uwezo ili shughuli yao ya ukulima wanayoifanya iweze kuwa na tija. Kwa hivyo sasa hivi tunafundisha pia kilimo bora, tunafundisha pia masuala ya bustani za mboga mboga kwa kutumia teknolojia rahisi ya matone, ambayo sasa hivi tuko kwenye wilaya karibia 11. Tulipilot kwenye wilaya mbili mwaka juzi na mwaka jana kule Kilosa na Kitoto, kukawa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo mwaka huu tumeingia kwenye wilaya 11 ili wanachama wa Viccoba ile fedha wanayoipata wa invest, wawekeze kwenye kilimo wanachokifanya kila siku kiweze kuwa na tija zaidi. Na mafunzo haya tunafanya kwenye mnyororo mzima wa hicho kilimo. Tumeanza na mahindi, kwa hiyo tunaanzia toka napolima, toka napopalilia, tunawapa mafunzo mpaka kwenye mauzo, mpaka kuwatafutia masoko. Kwa hivyo tunafanya shughuli nyingi, na mojawapo tulikutana na changamoto ya packaging na branding, na tumeshaanza kuitatua sasa hivi. Kwa mfano tuna parent brand ambayo tunaita Vico Market. Hii tumeshairegister na inatumika sasa kwenye wilaya moja, tunataka ianze kutumika locally. Vico Market ndio itakuwa parent brand, lakini tuna family brands, mojawapo ni hii ya Tupamoja, ni brand ya bidhaa za vyakula. Kwa hiyo bidhaa zote za vyakula zitakuwa na family name hii ya Tupamoja.
Aha. Sasa mnachofanya katika kwa hili kwenye hivi vikundi vya Viccoba, mnafanya nini? Mnatoa elimu, mnatoa utaalamu, mnatoa nini hasa mnachofanya kwa hawa wanavikundi?
Hawa wana vikundi tunachokifanya ni kwamba tunatoa elimu, lakini pia tunawaunganisha na TBS, tunawaunganisha na TFDA, tunawaunganisha na TRA ili wafanye biashara zao kihalali na pia zenye quality na zinazoweza kuingia sokoni.
Kihalali.
Ukienda kuweka supermarket bidhaa yako iweze kushindana na bidhaa nyingine.
Asante sana. Na mtazamaji, huyu ni Augustina Mosha, yeye ni afisa mwandamizi wa miradi kutoka shirika la misaada la makanisa la Norway, ambaye pamoja naye yuko Edward Kesi, yeye ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tunaangazia nafasi ya vikundi maarufu Viccoba katika ujenzi wa uchumi wa taifa, na kwa muktasari utangulizi huo umekupa mwanga kwamba Viccoba ama kwa hakika ni mkombozi wa kweli, na ndivyo ambavyo juhudi zinafanyika kutoka serikalini kupitia baraza, lakini pia katika taasisi zingine zikiwamo za kidini kama hizi na zisizo za kiserikali nyingine, kuhakikisha kwamba jamii inapiga hatua kwenye ujenzi wa taifa lao. Wasawa sasa ni wa michezo na burudani, na mara baada ya michezo nitarejea kuhitimisha mazungumzo yangu na wageni nilionao hapa studio. Waweza kuendelea kufuatana nasi na kushiriki pia kwenye kipindi hiki kupitia anwani yetu ya Facebook ya TBC Habari, nami nitasoma ujumbe wako punde nitakapoupata. Oscar Urasa, karibu. Unaona